Karibu sana Budget Communication. Mimi ni Mfaume Pastori. Tumekuwa na wasanii kadhaa ambao tunazungumza nao, na leo hii niko na Sneila Classic, lakini tutaangalia zaidi kuhusiana na maisha yake nje ya muziki. Katika swala zima la muziki, muziki unawezeshaje pengine maisha yake ya ziada? Kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya wanamuziki wengine, pengine wanafanya muziki tu lakini wanashindwa kufanya masuala mengine, mwisho wa siku wamekuwa wanakwama.
Ya, Sneila ni mtu mmoja poa sana, sina mambo mengi. Jina la kazi naitwa Sneila Classic. Jina la ambalo nimepewa na wazazi wangu. Naitwa Gerard Robert Iromo.
Sneila Classic ilitokana na nini?
Mara ya kwanza nilikuwa naitwa Sniper. Yaani mara ya kwanza nilitengeneza jina likawa Sniper, lakini nikaja nikakutana na mwanangu na anaitwa Sniper. Kwa tulivyokutana vile ikabidi mimi nibadilishe, ila sikwenda mbali sana. Nikachukua baadhi ya herufi nikazitumia ndo kuzaliwa kwa jina la Sneila. Lakini nilichukua maana Sneila nilichukua kwa mfano kuna kitu ambacho kinaitwa snare.
Ni nini hiyo?
Snare.
Ni nini snare?
Snare ni kifaa cha muziki ni ambacho kwa maproducer wanafahamu. Nikaona hii mbona ina match kabisa kwenye kazi yangu ambayo naenda nayo. Kwa hiyo mtu hata akitumia snare inakuwa ni rahisi zaidi. Ila hiyo I and L, ni hiyo nichukua herufi za Iromo.
Kwa hiyo ni familia ya kina Iromo wale.
Yeah.
Ehe, nje ya muziki Sneila ni nani?
Nje ya muziki mimi ni mtu wa kawaida sana ambaye nafanya biashara zangu za kawaida, salunisti. Mimi nahusika sana kwenye mambo ya urembo urembo. Pia nafanya pia hata ishu nyingine za biashara ya kilimo. Nafanya sana biashara sana ya matunda. Nahusika sana kwenye masuala ya parachichi. Mtu yeyote akiwa anahitaji parachichi kwa bei ya jumla ya lazima tunafanya biashara.
Umetisha sana. Saluni yako sasa hivi na miaka mingapi?
Sasa hivi kwenye miaka 8 kama sikosei.
Yeah, okay.
Miaka 8.
Sawa. Na pengine sasa hebu nieleze muziki na kilimo na saluni, kipi kilianza?
Ulianza mziki kwa sababu mziki nimeanza nikiwa form 1. Niko form 1 nilianza, yani so nilianza kuwa kutamani kule kufanya kazi. Nilikuwa naandika huko nyuma, lakini nilikuwa natamani sana kufanya kazi. Nipo form 1 kuna muda inafikia hatua nakimbia shuleni na nakuja, kuna mimi nimesoma shule ya sekondari Ulembwe. Kwa nakimbia naenda, kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa DJ. Ni producer wa kwanza kunirekodi, nilikuwa ndo wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa natoka shuleni nakimbia, natoka shuleni naenda mjini nakuja kurekodi. Pesa za wazee kuna muda mwingine zimehusika sana kwenye swala la muziki, ila japo walikuwa hawajui, japo walikuwa wanajua kabisa huyu mtoto wetu kwa anaimba, lakini nilikuwa sina cha kuwaaminisha.
Umeoa?
Hapana, sijaoa. Na watoto wawili.
Kwa nini hujaoa wakati na watoto wawili?
Sasa unajua kuoa, jambo la kuoa ni jambo kwanza ambalo kidogo lazima uwe umejipanga.
Ndio ulianza muziki, baadaye kuja biashara. Mafanikio ya maisha yako yametokana na muziki au yametokana na biashara ambazo sasa unazifanya?
Mafanikio kwa sasa yametokana na biashara, japo na muziki kidogo sana, lakini biashara imekuwa ina mafanikio makubwa zaidi kuliko hata muziki. Sisi tunatumia fedha nyingi sana kwenye swala la muziki, na muziki pia unahitaji hela. Kwa hiyo fedha nyingi zinaenda, hazirudi kwa wakati ambao unautaka wewe, kulingana na soko lenyewe lilivyokuwa gumu. Biashara ndo imekuwa first, ndo kitu ambacho nakitegemea na naendelea kutegemea, na nadhani biashara ndo inayoendesha muziki pia. Huwezi kwenda studio bila hela, lazima uhakikishe kwamba unatafuta fedha ili uweze kwenda studio. Muziki huu upo na tunaendelea kufanya, lakini bado haujaanza kutoa matunda yale ambayo tunatamani. Itafika kipindi tutapata haya matunda.
Mfano tu muziki tu wenyewe walau unakufanikishia katika mambo gani hasa?
Muziki umenifanya niheshimiwe pia na baadhi ya watu ambao ilikuwa ni ngumu kufikika, lakini imekuwa ni rahisi sana kufikika kulingana na the way. Kuna sehemu ukienda tu ukisema mimi naitwa Sneila, Kuna watu anasema ya kumbe ni wewe. Kwa hiyo anakupa heshima ile ambayo hakuistahili. Yawezekana labda ningekuwa tu mfanyabiashara wa kawaida, lakini nisingepewa ile heshima kulingana na the way muziki umenikutanisha pia na viongozi wakubwa. Viongozi wakubwa, hata nimpigie kiongozi gani, mkuu wa mkoa, nikishajitambulisha tu icon yangu kwamba Sneila, basi anajua moja kwa moja ni kijana.
Pengine katika industry ambayo uko nayo sasa hivi unafanya, kuna vijana ambao unawaona mnaishi nao wana mtazamo wa muziki tu bila kufanya shughuli nyingine, wakiamini muziki tu utawatoa katika maisha. Wapo hao vijana unawaona?
Kuna baadhi tunawaona sana, sio kidogo. Wako wengi. Wengi wanaamini kwamba muziki, yani yeye anategemea muziki, ameanza kutengeneza muziki na anahitaji, anaamini kwamba hawezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kuendesha muziki. Mwisho wa siku anafika hatua anaendesha muziki, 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 utakuta anafanya hivyo mpaka inafikia hatua anakuwa anakosa hadi ile branding. Unajua msanii anahitaji atumie fedha nyingi sana kwa ajili ya kujibrand yeye mwenyewe. Kwa hiyo utakuta baadaye anaamua kukata tamaa, anaona hatafutwi, apewi shows. Kwa hiyo utakuta anafikia hatua hakai muda mrefu anakata tamaa kulingana na the way anaona muziki kama mgumu.
Sasa huwa pengine mnashauriana kama ambako ulikotoka, huwa mnapata muda wa kukaa kama na muziki pia mnashauriana katika maskani zenu, au katika maskani zenu huwa mnaongea nini hasa?
Mimi sina wana sana, yani sina wale washikaji wasanii sana. Yani mimi sijui nisema, yani nina watu ambao wengi wanafanya biashara zao. Yani wengi wanafanya biashara zao. Kwa sina wale washikaji ambao kwamba wakanifuata direct kwamba mimi nafanya muziki hivi na hivi, ni wale ambao utakuta anafanya muziki lakini anafanya biashara. Ila kuna baadhi ya watu ambao unajua kabisa kwamba huyu mwamba anakuja anafanya muziki tu, lakini ukijaribu kumshauri bwana fanya biashara nyingine, anaona kama unamdharau.
Na pengine sasa hivi kwani Kaisari yuko wapi?
Kwa sasa sitambui Kaisari yuko wapi, lakini mara ya mwisho nimewasiliana naye ilikuwa wiki iliyopita.
Na ulivyowasiliana naye maana yake hakukwambia yuko wapi?
Yule dogo bwana mimi hata simwamini sana. Yaani anaweza akanambia leo yuko Moshi, kesho yuko Dar. Kwa hiyo kuna muda mwingine nashindwa hata kuelewa yuko sehemu gani. Sasa mimi huwa namuuliza yuko wapi, utashangaa. Maanake kuna kipindi ananiambia yuko Moshi. Kuna kipindi ananiambia yuko Dar, lakini haeleweki, ni mtu ambaye sielewi yuko maeneo gani ambayo ananani.
Sawa. Umeniambia pia umekuwa mnakutana na viongozi wa serikali ambao mmekutanishwa nao kupitia muziki, si ndio? Wakati fulani Chama cha Mapinduzi sile waliwapa fedha mkaanzisha studio yenu, ilikuwaje?
Zile nakumbuka kuna kipindi tumefanya sana kazi na halmashauri.
Ndio.
Tulifanya kazi na halmashauri ya mji wa Njombe. Waliweza kutusapoti, walitupatia fedha kwa ajili ya tuliandika proposal tukasema kiukweli tunapata shida sana. Wao wenyewe walikuwa wanaona tulikuwa tunapata shida sana kwenye uandaaji wa nyimbo zetu. Utakuta ipata sound nzuri miaka ya nyuma ilikuwa mpaka usafiri, lakini tulikuwa hatuna studio. Tuliandika proposal kuhitaji fedha kwa ajili ya nini, ya studio. Kwa hiyo ile proposal ilikubaliwa. Ilipokubaliwa, japo kile kiasi ambacho tulikuwa tumekiomba kilikuwa kilishushwa, waliona ni kikubwa mno, lakini kilivyoshushwa kile kiasi tukafanikisha kufungua studio, japo sio kwa kufungua studio kwa ukubwa zaidi, lakini tulifungua kwa ule udogo. Unajua kuna malengo fulani yakishafika kwamba saizi na mpango wa kununua gari la milioni 50. Alafu unategemea kwenye akaunti yako hela ikawa iko chini, lazima ufungue kitu ambacho sio kile ambacho unatarajia. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa, tulifungua studio, lakini proposal nani yao walihitaji kwamba tuwe kama kikundi ambapo tulikuwa kama watu sita hivi maximum. Tulikuwa kama watu sita, lakini ile studio tulivyofungua haikuweza kuna nini? Haikuweza kuzaa matunda. Tukawa tunahangaika tunatafuta producer, ma producer tunakosa, tumekaa na producer pale kama watatu. Amekuja awamu ya kwanza, awamu ya pili, producer akaona akasema biashara ngumu, kwa sababu pale sio wao walikuwa wanategemea kwamba wawe wao wanaturekodia sisi, alafu pia na kufanya biashara nyingine, yani wao wanaturekodia sisi na watu wengine. Lakini pale kulingana na the way jinsi tulivyokuwa tumetengeneza mazingira yetu na fomu yetu, unajua kitu kikiwa cha watu wengi, Kwa utashangaa huyu hapa bwana ataenda kwa producer atamwambia nitegeze nyimbo hivi namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo kukawa kuna sintofahamu nyingi, yani wasanii wakawa wanasumbua maproducer, tukawa tunashindwa kukaa na maproducer kwa muda mrefu. Lakini kuna kipindi mimi nilizila sana mambo ya studio, nikasema mbona studio yenyewe namna gani hatuelewi mpaka saizi, yani hatujapata kile ambacho tunakitarajia. Hayo wateja hamna, maproducer, tukaifunga. Tulivyoifunga mimi nikaenda kupiga mishe zangu bana. Piga mishe zangu, mwisho wa siku sasa kuna siku nikasema hivi tuhangaikie tumtafute producer. Tumemtafuta producer. Niko kwenye process za mwisho kabisa za kutafuta producer. Kufika kule mwanangu nikakuta hakuna kitu. Umeona? Nikakuta hakuna kitu. Kwanza
Funguo alikuwa nayo nani?
pale kwenye ile studio mwenyekiti alikuwa ni Kaisari. Mwenyekiti alikuwa ni Kaisari, lakini ndo aliyekuwa anashinda muda mwingi pale. Lakini nikaja nikaangalia, kwanza nilipigiwa simu na mwenye nyumba mwenyewe akanambia, "Halo, njooni mfute kwanza maandishi yenu mlioandika studio."
Yeah.
Sasa sisi tukawa mimi nikasema tufute maandishi kivipi? Kanambia mbona vitu mmehamisha? Mmehamisha wapi?
Yeah.
Anambia bwana vitu naona hapa kuna mtu amevihamisha. Vile vitu kwa kweli viliuzwa. Mimi nikafunga safari nikaenda pale hadi kule studio, kufika kule kweli nikakuta vitu havipo. Vitu havipo, nikaangalia mwenye funguo ni nani? Ni Kaisari. Nikasema hivi ngoja nidili naye. Kampigia simu. Oya, uko wapi? Kwanza nakumbuka siku ya kupatikana siku nzima. Siku nzima mara kaa anapatikana, mara hapatikani, hapatikana, mara hapatikani. Kumbe mwana nikaja nikasikia baadaye vile vitu ameuza. Na vile vitu alivyouza akanyanyuka, kaenda Zambia. Kaenda Zambia kule akakaa, nikauliza oya mwanangu umeuza vile vitu na unajua kule kuna baadhi ya marejesho kwa tunataka tuwe tunapeleka kwa sababu tuliwaaminisha halmashauri kwamba tutakuwa tunapeleka marejesho. Lakini mimi nikafanya process nzima kuwasiliana na viongozi kwamba studio kuna baadhi ya mwenzetu ameondoka, ameuza vile vifaa, sijajua ameuza au ameondoka nao au ameenda kufungua studio sehemu nyingine. So hii hapa ili nilivyowapelekea hivi akasema hivi sasa inakuwaje, wakaanza kumtafuta wao wenyewe. Akasema hivi kiukweli mpaka saa hizi kuna baadhi ya wanachama, maana wanachama walikuwa sita. Kila mwanachama aelewe nawe muuliza. Kwa sababu sisi, mimi nilikuwa kama katibu, Kaisari kama mwenyekiti, na ile process ya kufanya kazi na halmashauri tuliokuwa tunafanya zaidi zaidi ni sisi na Kaisari. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka na halmashauri, ikitokea mchongo wote wa halmashauri lazima tupigie sisi. Wakitupigia sisi hivi na kweli waliona kweli tunateseka kwa angalia, utashangaa kesho tengenezeni nyimbo ya lishe, afu nyimbo ya lishe nataka mmepata nafasi ya kwenda ya kesho anakwambia saa 2. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafunga safari. Tunatoka hapa tunaenda wapi? Makambako. Tukienda kwa Makambako kwa Rocks tunatengeza nyimbo, tunarudi. Nyimbo haujaikariri kabisa, unaingia kwenye show. Kwa hiyo ili waliona kabisa kwamba kweli hawa wanapita hivi na hivi. Tukaja tukatengeneza nyimbo inaitwa Njombe. Njombe. Imeorozesha vitu vingi sana vya mkoa wa Njombe. Ile pale mkuu wa mkoa alisimamia. Na tunashukuru Mungu mkuu wa mkoa alitoa bajeti nzuri ambayo tuliweza kutengeneza ile nyimbo. Na
Alikuwa ni nani mkuu wa mkoa? Ni Mtaka ama alikuwa enzi hizo nani?
alikuwa ni
Ole Sendeka au Marwa? Marwa Rubirya.
Marwa Rubirya. Alikuwepo yule. Na tunamshukuru Mungu kwanza kabisa, yani ndo hivyo hivyo vitu ambavyo vilifanyika kwa kile kipindi, studio kuuzwa na kundi likavunjika likamesambaratika. Kwa hiyo kila mmoja akawa anamlaumu mwenzie. Kuna baadhi wakawa wanahisi labda mimi nimehusika kwa asilimia fulani kwa sababu nilikuwa najua kwamba Kaisari yuko wapi. Sasa mimi nilikuwa na issue zangu nyingine, nilikuwa sikutaka sikuwekeza sana kwenye studio kwa sababu mimi hata maproducer wale ambao walikuwa wanakuja pale, mimi binafsi nilikuwa sikubahatika kufanya naye kazi hata producer. Kuna baadhi ya watu walifanya kazi pale, lakini
Basi sawa. Kwa hiyo ikawa imeisha namna hiyo, si ndio? Eh? Yeah, na hata baadaye Kaisari alivyorudi, alivyokuwa anaonekana, ilikuwaje? Hamkutaka tena kuendelea kushughulika naye?
Kitu ambacho sisi binafsi tusingeweza kushughulika nayo kwa sababu lile jambo tulivyomaliza baada ya kurudi Kaisari, Kaisari alisaidiwa na mkuu wa mkoa, alikuwa nje ya nchi. Alafu Pia akaja kashikwa kwenye nini zile kwamba hana kile kitambulisho kama nani passport hana.
Passport, visa.
Kwa akaja akashikwa akawekwa ndani. Alivyowekwa ndani, mkuu wa wilaya ndo aliyemsaidia.
Yaani aliwekwa ndani wapi? Huko alipokuwa nchini?
Kwa ikabidi wawasiliane kulingana na connection aliyokuwa nayo, akawasiliana na nani? Mkuu wa wilaya Kisa Kasongwa. Hii kipindi hicho ambaye alikuwepo. Alivyowasiliana kwa alipambania kuhakikisha kwamba yule anafanya ni anatoka. Kwa hiyo alivyotoka bado ana stress. Kwa watu hatukutengeza mazingira ya kuanza kumnani sana, kwa sababu tayari mkuu wa wilaya alikuwa tayari ashajua hilo. Kwa tulivyopenda na yeye alikuwa mdhamini aliyedhamini kile kikundi, kwa sababu tulikuwa tunafanya naye kazi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo issue nzima alivyofika sasa, sisi tukasema hivi kweli amefika, lakini sisi binafsi unamuuliza vitu vile viko wapi, lakini mtu anakuambia mimi vile vitu bwana niliona si niliona nimempa mimba mwanafunzi nikaamua kuuza na nikaamua kukimbia. Kwa hiyo ilikuwa yani ni kitu ambacho kilikuwa hakina mashiko sana kwa upande wa sisi hapa, lakini tuligundua kwamba dogo aliingiliwa na tamaa, lakini ndio hivyo tukapambana, tukasema hivi ni kwamba tunafanyaje ili tuweze kunani, aka clear kwamba bwana hapa mimi napambana mpaka nihakikishe navirudisha hivyo vitu. Nadhani mpaka sisi bado anafanya marejeo.
Kwa vile ambavyo unaona mmejaribu kuwa na umoja huo lakini ukaja ukavunjika, si ndio? Sasa hivi kuna uwezekano kweli, kwa mfano Njombe ikawa imeanzishwa crew na ikasimama, au nadhani wasanii hawawezi wakakaa wakaungana Njombe?
Wasanii hata hivyo wasanii waliungana, mbona hapa karibuni hapa.
Kwa mfano Njombe, kuna crew gani ambayo iko wasanii wameungana pamoja na wanafanya shughuli zao na zinakwenda vizuri?
Njombe hamna wasanii walioungana. Kwanza Njombe ukimuuliza msanii, kwanza wasanii wako, yani wasanii wapo kama hawapo hivi. Yani wapo kama hawapo hivi. Ila ikitokea event fulani ndio unagundua kwamba kuna wasanii.
Yaani wasanii wapo kama hawapo, lakini ikitokea event utagundua kama kuna wasanii.
Kuna wasanii. Kwa hiyo utakuta huyu kumbe naye alikuwepo. Kwa hiyo wasanii nadhani Njombe wamekata tamaa, sijajua ni nini, wamekata tamaa sana. Wengi hawafanyi, sijui hawafanyi promotion, sijui wanafanya bado sound zile zile za kawaida, ndio maana hawaonekani. Unajua kuna sometimes ukifanya kitu kizuri unaanza kuonekana. Mimi nadhani hiyo nayo inaweza kuwa kuna changamoto fulani, au pia watu wamechoka kulingana na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea huko nyuma. Way back nakumbuka huyu ndugu yangu Kaisari amefanya matukio mengi sana ambao kuna baadhi ya viongozi wamekatishwa tamaa. Nadhani hata support ya wasanii inapungua. Kwa hiyo mtu akienda kwa kiongozi yoyote anadai anaamini kwamba watakuwa ndo wale wale. Watakuwa ndo wale wa kina Kaisari. Kwa hiyo nadhani tunatumia nguvu kubwa sana kuaminisha kwamba mimi sipo kama wale.
Wewe unaonaje? Una maisha mazuri kuliko wasanii wengine, au kuna msanii gani ambaye unaona wewe anaishi vizuri kuliko wewe?
Najua hakuishi vizuri. Mimi nachomshukuru Mungu kwamba mimi na amani na upendo na mtaji wangu ni watu. Sina kikubwa zaidi ila naishi na watu vizuri. Kwa hiyo mimi kuishi kwangu vizuri na watu, mimi naamini hicho ni kitu ni utajiri tosha. Kwa sababu siku zote hatuombi utajiri, tunaomba kufanikiwa. Mafanikio. Je, mafanikio yapi? Ukiwa na watu pia ni mafanikio tosha.
Mafanikio kwa mfano, kwa upande wa mafanikio unaona ni msanii gani ambaye Njombe kidogo kafanikiwa, lakini akafanikiwa pia na kuwavusha wenzake?
Aliyefanikiwa na akafanikiwa kuwavusha wenzake.
Kwa mfano kama unaona kama Diamond, si ndio? Alifanya muziki, akaanza yeye akakua, akaenda nje ya nchi, akaanza kuchukua naye lebo, si ndio? Akawatoa kina Harmonize, akawatoa kina Rayvanny, si ndio? Na wengine akawashika mkono akaenda mpaka leo yuko na kina Zuchu na wengine. Mfano wa namna hiyo pengine, kwa sababu leo hata Mr Blue kimuuliza bana unamkubali nani katika Bongo Flava, anakuambia Diamond, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona hustling zake na akakua, akatafuta fursa za nje na akavusha wengine. Njombe mnaweza kujivunia nani wa namna hiyo?
Njombe tunaweza tukamjivunia na, yani mimi binafsi, yani nisiwe mnafiki. Unajua mimi huwa nachukiwaga kwa sababu ya kuongea ukweli. Yani mimi binafsi ukizungumzia kwa jina ambaye amefanikiwa kwa yeye binafsi, Ni B2K amefanikiwa, lakini naye sio kwamba kwa kiasi kile kikubwa cha kusema kwamba anaweza kabeba crew nyingine akaenda akapeleka mbele. Hapana, bado ina maana kwamba Njombe tunahitaji nguvu ya ziada, yani nguvu kubwa, kwamba kama leo tunataka tuwekeze nguvu kwa msanii mmoja ili aweze kuwabeba na wengine, basi tuwekeze, tupate nafasi tuwekeze nguvu, kwa sababu ukijaribu kuangalia saizi kila mtu ni msanii. Je, kwenye mziki unaoufanya una malengo yapi? Kuna mtu mwingine anaweza akatengeza kazi nzuri tu, lakini akakosa kusapotiwa, akakosa promo, kufanya promotion, ikashindwa kumfikisha pale ambayo ile kazi alikuwa anaiamini kwamba inamfikisha pale, kulingana imekosa promotion, anakata tamaa. Akishakata tamaa hawezi kufikia ndoto zile ambazo amenani. Nachomshukuru mimi, labda nimshukuru kuna baadhi ya mtu binafsi kwa upande wangu huwa ananiangalia sana. Ananiangalia sana kwa, yani huwa ni hata nikimwambia kwamba bwana nahitaji nifanyiwe support ni baadhi ya viongozi wa serikali. Ni pamoja na mheshimiwa mbunge pia, mbunge Mwanyika naye anasimama sana na mimi pia, kwa sababu huwa anampigia mimi huwa nawasiliana naye sana sana, kwa sababu utakuta anampigia simu, mheshimiwa, hapa ninataka nifanye kazi yangu na kazi yangu moja imefeli kiasi fulani. Atakwambia basi nitajua cha kufanya, na anaweza akafanya kweli. Pia na dada yangu mwingine naye ni mbunge wa viti maalum sasa hivi, naye ni mtu mwepesi sana wa kusupport, anajua maana ya sanaa ni nini, kwa sababu kuna muda kabla hajawa hata kuwa mbunge wa viti maalum ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana ukimpigia simu anataka uende na proposal ambayo inaeleweka kwamba yeye unataka kufanya hivi, je, hiki kitu kina manufaa? Nakumbuka nilifanya uzinduzi wangu wa Mopeni, alikuwa ndo mgeni rasmi pale, support kwa kiasi kikubwa. Kwa ni mtu ambaye ni mtu wa kumtumia, ni mtu muhimu sana kwenye sanaa Njombe. Nadhani tukipata nafasi ya kusimama na kumtumia, hakika anaweza kapeleka vijana mbali sana. Sigrada Mligo ambaye mbunge wa viti maalum.
Sasa Sneila, tumezungumza mengi na hebu nielezee kuhusiana na kazi yako mpya.
Ya, namshukuru Mungu kwamba kazi inaenda vizuri. Watu wa Njombe kweli walinimisi kwa sababu ni muda mrefu sana sijaachia kazi. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, lakini tumepambana hizo changamoto, tumeweza kufikisha na mpaka sasa tumefika, tumeiachia. Imeachia, ujue imeachiwa audio pamoja na video, yani new brand, vyote havikuwahi kutoka. Audio haikuwahi kutoka na video ndo tumeiachia moja kwa moja. Producer aliye produce ni Bouncino Sound, na kwenye songwriter kwa mara ya kwanza nazungumza, songwriter aliandika ni Bounce Sound. Kwa ni tumepata kitu kingine kipya, kwa sababu watu wanashindwa kuwatumia watu ambao wana uwezo wa kufanya jambo fulani. Mimi wanapenda sana kwenye kazi yangu yoyote, na yani hata kama nahitaji natengeza wimbo, lazima nihakikishe kuna zaidi ya watu wanne watano nyuma ambao watajaji, wataandika. Mimi kuandika naandika sana tu, lakini lazima ili kupata sound ya tofauti lazima uhakikishe una watu tofauti tofauti, kwa sababu kifeli hapa anajua anafanya hivi. Lakini tunachomshukuru Mungu, kazi imepokelewa sana na inaendelea kuongezeka. Yani watu wana wafuasi wanazidi kuongezeka, na so muda mrefu tunaingia kwenye machallenge huko TikTok huko, nadhani tafanya vizuri zaidi, na nategemea awamu hii Njombe wanipishe kidogo wasanii, acha nitulie kwanza na nasikia raha, kwa sababu naamini katika sound ambayo imekuja kwa sasa hivi. Tulipanga kwamba 2026 tuje kivingine zaidi, na kweli 2026 sisi tunaona kabisa matokeo kwamba Njombe wanahitaji kitu kizuri na wanahitaji userious. Ukiwa serious Njombe wanakupokea. Ukiwa serious wanakupokea vizuri.
Kwa hiyo rekodi inaitwaje?
Mkwaju unaitwa Raha. Unaitwa Raha. Ukiingia pale YouTube pale unaandika Sneila Classic Raha, una check pale, una share, una comment, una like, unaweka status kwako. Ukitaka unaenda kufanya pia challenge TikTok, unaenda kufanya challenge pale, unapata mziki mzuri. Unapata mziki mzuri, unapata sound tofauti, una enjoy.
Nataka sasa kuzungumza na vijana kwa sababu sasa hivi lazima tuongee na vijana na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafanikiwa katika kuwavusha Vijana kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa zaidi, hasa katika masuala ya kiuchumi. Sasa hivi vijana wanahangaika na ajira, wanahangaika na changamoto nyingine nyingi zaidi, kundi kubwa la vijana. Sasa ushauri gani ambao ungelipenda kuona unawapa watu wa Njombe ili wapate kupata mafanikio?
Okay, vijana kwanza waache kubweteka. Unajua kuna muda lazima uwekeze nguvu zako kwenye kile kitu, kwenye lile lengo ambalo unalifanya. Hususan kama wewe unafanya kilimo, basi wekeza kwenye kilimo. Japo watu wanasema kilimo ni kama kubeti, unaweza ukalima viazi afu mwisho wa siku usipate kabisa, lakini hiyo imani ukiitoa kwamba unaweza ukafanya biashara ukawekeza hiyo biashara unayoipenda na ikakutoa vizuri sana. Tukaacha maneno maneno, yani tumekaa kwenye vijiwe tunaanza kuongea sijui hii serikali imefanya nini, serikali imefanya nini, hatufanyi kazi zozote. Kikubwa tu ni kupambana kuhakikisha tunafanya kazi zile ambazo tunajua kabisa hii ndio target yangu kubwa ambayo itanifikisha mahala. Ndio maana sasa kama unafanya pia mziki, hakikisha kwamba unawekeza kwenye mziki, kwamba kuhakikisha kwamba mziki niliowekeza unataka unipe manufaa fulani. Watu wa Njombe wana akili sana. Yaani watu wa Njombe usipokuwa serious na wao hawawi serious kukuzingatia. Ndio hicho ambacho, ila watu wa Njombe ukiwa serious, wakigundua kwamba uko serious, na wao wanakuzingatia, wanagundua kwamba huyu yuko serious. Mimi zamani nilikuwa siko serious. Yaani naweza nikasema nikatoa hiyo miaka 5 au tuseme miaka 4 ya kwenye nani, yawezekana nikawa nimeikosa hii nafasi ya kunani ya kufanya vitu, nilikuwa siko serious. Ndio maana watu either watu hawakunizingatia au jina langu mimi bado najiona na yani kwa Njombe najiona yani kwa natamani kufika sehemu, hata nikifika sehemu niseme bwana tunakutana, bwana tunakuja tunafanya interview hapa, nasema bwana mimi nataka nifanye decoration ya humu ndani kila kitu kupitia njia nini ya muziki. Na naomba Mungu, hii ni interview ya kwanza nimefanya na wewe, lakini naomba Mungu niweze kufika mbali zaidi, ili hata kesho nakuja kufanya interview tena hauje kunifuata tena, nakwambia bwana mimi saa hizi ninapanda ndege, niko hapa, nafika hapo. Natamani sana na wishi ifike hivyo. Yaani kwamba muziki, ujivunie muziki kwamba huu ni msanii wangu wa kwanza kufanya naye interview na mafanikio yake yako hivi. Kwa hiyo tunatamani kufikisha ndoto zetu kufika pale. Ila naamini pia kitu kingine ni wasihi kwamba pia tuwatumie viongozi tulionao. Tusipende kuwakwaza, tusipende kuwatengezea mazingira magumu ya kufanya na wao wakatuchoka. Sasa ni kwamba anaona mtu amekusupport leo, anakuta kesho uko pale pale mnapishana naye, mnapigana vikumbo tu barabarani. Inakuwa inaumiza sana, afu anaanza kuumia, kwa nini nimetoa milioni yangu moja tu lakini mtu haijamfikisha popote. Namuona tena utakuta ndo zaidi amedrop kabisa kwenye game, hayupo kabisa, umsikii. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike kwanza, wasanii wa Njombe tuhakikishe tunawekeza kwenye malengo yale ambayo tunataka.